Niambie shemshem.
Mm.
Shemera.
Shem kama shem. Kwema.
Wema.
Unaona tangu tufike hapa kwa upo bize bize na simu, nikaona ngoja nikuache kidogo.
Michezo hiyo vijumbe nini?
Siku hizi mnachezea kwenye simu.
Unaangalia kama jina lako limetikiwa.
Kwenye simu kweli ulimwengu upo kiganjani.
Kila kitu sasa hivi smartphone haina haja yani ya kuanza kufuata fuata.
Kwa hata kudai kufanyaje humo humo?
Humu humu kwenye simu. Usipolipa humu humu kwenye simu nani?
Sasa kwenye simu sina kwa rahisi mtu kukimbia.
Watu hawakimbii bana. Kwa sababu si hatuchezi chezi tu mchezo. Si tunaangalia yani huyu nani, unatokea wapi? Yani nikujue unijue ndo tunakuingiza kwenye mchezo wetu. Ila eti umetokea tu huko from nowhere. Hawakupiwa. Basi.
Inakuwa ngumu eh.
Sana.
Basi sawa bwana, hayo mambo yenu ya kike bwana, mimi sitaki kuyajua sana.
Mbona hadi wanaume wapo?
We, wanaume wanacheza mchezo?
Huyo rafiki yako tu anacheza mchezo. Jina lake lipo.
Acha masiala bwana. Mike wewe acheza mchezo.
Yupo humu jina lake. Mimi nimemwona nimemshauri hivi kuliko anapotupa tupa hela mara sikaenda huko akipata hela karudi huko naambia bora acheze jina lake hapo moja alilipia akipata kamilioni kake ka mbili ka moja hapo maisha yanaenda.
Sasa unaona. Kumbe umemshawishi, mimi nikajua yeye mwenyewe labda.
Asa mimi si ndo mwanamke. Mimi sipomshawishi atashawishikana nani?
Kweli.
Niambie shem. Maana si kawaida yako kuniita hivi.
Ujue bwana, we mimi ni shemeji yangu, afu shemeji ambaye na namkubali, unajua
Sana, hata mimi nakukubali, tunakubaliana.
Eti ujue tumeishi mtu ambaye umekuwa so wa kukunja, umeona?
Kwa nini kukunjia bwana?
Sasa kuna muda natamani tupatage wasaa kama hivi tukiwa wenyewe tu, unajua zile
Kama hivi. Sasa hapa tuko wenyewe tu.
tupo wenyewe afu kuna mambo inabidi tuongee, umeona? Kuna mambo inabidi tuongee bwana.
Tuongee tu hapa tupo wenyewe shemeji.
Au wewe una haraka?
Hamna, hata hivyo nilikuwa namsubiri hapa Mike akija ndo tutaondoka. Ndo tutaondoka.
Kwa upo.
Nipo hapa namsubiria. Unafikiri ningekuwa na pa kwenda ningekuwa nishaondoka shemeji. Muda wote huko. Sina pa kwenda. Wewe ongea tu shemeji yangu. Kusikiliza.
Ujue mimi Mike mi mwanangu, umeona? Yani mshikaji wangu sana.
Ndio.
Na tumekuwa wote, umeona? Umeona sasa Mike huyu wewe si ndo bwana wako?
Yeye ndo mwanaume wangu.
Mike bwana wako huyu anakupigia. Lakini mambo mengine yote safi.
Hamna migogoro shemu.
Hivi wewe shem, mi unanionaje mimi?
Wewe. Nakuona tu vizuri. Mwanaume mzuri, handsome.
Eti
Umenyooka. Shemeji yangu una migogoro, una vipengele.
Unanisifia sana sasa hadi naanza kuona aibu.
Usione aibu bwana, mke mwenzangu wewe anafaidi.
Yaani, unajua na kitu nataka nikuambia hapa.
Gani? Shemeji yangu, utaacha lini kuzunguka zunguka?
Sema za kweli bwana, mi bwana nimeshindwa.
Au hela?
Hamna, sio hela, yani mi nashindwa yani. Ujue kila nikikuangalia shemeji mi naona haya tu. Yani naona haya afu
Usinionee haya matatizo kaumbiwa binadamu shemeji.
jambo nilotumwa naona kama limekuwa zito sasa. Yani nashindwa. Hii
Tena wewe sio kuna mtu kakutuma tena mwingine.
Ndio nasema hii atanisamehe. Shemeji mimi nakuonea aibu bwana.
Aya, niambie.
Yani ujue Mike kanituma nikutongoze.
Astaghfirullah.
Nikutongoze nione wewe upoje, kama utakubali au utakataa. Sasa mimi nakuonea aibu, yani kila nikitaka kukuambia naona kama haya hivi.
Yaani yeye kakutuma uje kunitongoza mimi. Kwamba yani sijaelewa yani kama yani wewe mimi ni wewe mwanaume wangu.
Yani sijui kama ukikubali nimwambie akupime sijui.
Hivi kumbe nyie jamani watu wanavyosema tumie muda hata dakika moja kuogopa wanaume ni kweli. Yaani mimi ninavyoishi naye Mike anakutuma uje kunitongoza mimi.
Mimi nakuonea.
Vipi?
Wa kama kaa.
Kama
Karibu.
hapo mpenzi.
Poa, karibu ndo naona toka kuamka.
Ndo nimetoka. Na unajua kazi za kiwandani, unajua nimetoka kule naje.
Ndo tunaenda.
Amna.
Atwende.
Leo tu. Sasa nimeamka saa 12 nimedamka mapema.
Nimekaa hapa muda wote na kusubiria wewe. Nikasema hapa mpaka uje ndo tuende. Sasa mtu mwenyewe kafika kwenda tena hataki kwenda.
Yaani nimedamka mapema.
Shemeji.
Mimi nilienda uje nimetangulia. Sema nikakuta kule. Wanasema leo tupo off kwamba material hayajafika na nini, ndio maana nikaona bora nitoke huko nipitie moja kwa moja huko. Naona Jay naye alikupitia hapa.
Tuko tunapiga story tunabadilishana mawazo mbili tatu. Nilikuwa namwambia shemeji na wewe mchezo unachezaga.
Yeah, mimi mchezo nacheza.
Ah, mi basi nikasimwamini mwanangu.
Hapo mchezo unasaidia.
Ah?
Haya ni swala la kutunza hela ndani. Ana bora uweke kwenye mchezo.
Mimi nimemwambia.
Kumbe.
Kwa sababu unajua ukiwa na 10,000 ukawa unaiweka ndani 10,000 inaisha. Hata inavyoisha hujui, kwa sababu utatoka hapo utatamani soda utakunywa. Ukitoka hapo sijui utasema napenda mayai utatumia, utataka mayai
Hiyo hiyo 10,000.
Nimemwambia huyo anabisha.
Ila hiyo 10,000 ukiitia kwenye mchezo
Inakuwa inazunguka.
inazunguka yenyewe tu. Baadaye unakuja kujikuta zile zile hela zako ulizojiwekea kule umepewa zote.
Akili hiyo.
Kwa safi.
Alikuwa anabishaga kama wewe.
Ah, basi mi hapa mimi naona tu mshakutana hapa. Niwaache tu.
Sasa mbona nataka kukimbia ndugu yangu?
Shemeji jamani.
Hata mimi nimekuja nimewakuta vizuri hivi familia.
Mi unafikiri nini kwa na jambo muhimu basi? Ila
Yaani hapo leo tukaweka
Ngoja, lakini ngoja. Kuna mtu ndo kanataka nikuulize. Wewe wa kumtuma huyo aje kunitongoza mimi kweli?
shem naye umewahi kuongea?
mimi
Umemtuma yani wewe kupima upendo wangu mimi mpaka
Ah?
J.
unamtuma huyo aje kunitongoza mimi ili upime.
Au atakuwa utani wake, hebu acha masiara.
Ah, sio utani, amekuja hapa muda wote ananionea aibu. Mimi naambia unaongea nini? Kajua anataka kukopa hela. Namwambia hela mimi sijui na nini, shemeji matatizo sema, anakuja kuniambia umemtuma aje kunitongoza.
Mimi J.
Hivi wewe kweli una akili wewe?
Mimi nimekutuma uje kumtongoza mpenzi wangu.
Hivi mwanamke gani mwenye akili atakuvumilia na mablichi hayo?
Yaani mpenzi wangu.
Yaani mimi kumbe unaniona chizi. Marafiki zangu wananiona chizi kila siku, leo ndo nimethibitisha wewe unaniona chizi.
Yaani
Unakuja kumtuma rafiki yako mimi aje kunitongoza.
J, upo serious? Au umeshindwa nini? Mimi naye tumeongea nini J uje kumwambia huyu? Haya ya nini sasa?
Yaani mimi na date na wewe najitahidi, yani najikaza huko hivyo na kasoro zako mablichi, hutaki yaani hutaki hata kunyoka hata siku moja.
Mpenzi, ni
Leo unakuja kumtuma yule aje kunitongoza mimi kweli?
ila J mpenzi, yaani nisikilize,
Au usiseme ila Jay, au usiseme mimi siwezi kusikiliza. Mimi sijui mmeanzia wapi na huyo Jay, mmeanzia kunisema wapi?
nisikilize. Ni ukweli kabisa yani.
Mimi siwezi kusikiliza, mimi niache.
Yaani kiukweli huwezi amini. Mimi Jay sijaonana naye jana yote.
Sasa umesikia au unaletea mimi shindi kama hizo? Mimi yule namtongoza mwenyewe mbona?
Sijaonana.
Yule Jay namtongoza mwenyewe, usipate shida.